Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tuelekee bungeni jijini Dodoma ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kutoa tamko rasmi kwa Watanzania juu ya kuahirishwa kwa mchezo baina ya watani wa jadi Simba na Yanga. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati wa mkutano wa tatu kikao cha 26 bungeni mjini Dodoma.
Tokeza siku ya tarehe 8 mwezi huu lililo wakera sana wanamichezo hasa wapenda mpira wa miguu nchini baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga uliotakiwa kuchezwa siku hiyo na kusababisha manunguniko, mjadala kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kutojua hatima ya waliolipa viingilio kwenye mchezo ule. Jambo hili limevuta hisia za Watanzania hata pia nje ya nchi, kwa sababu timu hizi ndizo ambazo zimebeba image ya michezo hasa mpira wa miguu Tanzania. Kufuatia kero hii, tayari tumeagiza Wizara ya Habari, Michezo, Utamaduni na Sanaa kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa haraka sana kwa Watanzania, mchezo wenyewe utachezwa lini, lakini pia vile viingilio vya Watanzania waliokuwa wamenunua kuingia kwenye mchezo ule hatima yake ni nini. Kwa naomba nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania na hasa wapenzi wa michezo kwenye eneo la mpira wa miguu ambao pia walijiandaa kuona, kusikia, lakini pia kutolea viingilio kwamba tuipe muda wizara ije kutoa taarifa, itoe taarifa ikishirikiana na taasisi inayoshughulikia mpira wa miguu ambayo ni TFF ili Watanzania wapate kujua hatima ya haya yote ambayo nimeeleza. Mheshimiwa Spika,
Asante sana.
Amesema ni vema jambo hili likatolewa tamko mapema ili kuondoa sintofahamu zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii pamoja na midomoni mwa wananchi. Mchezo wa Simba na Yanga ulitakiwa kuchezwa Mei 8 uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, lakini haikuchezwa baada ya mechi hiyo kubadilishiwa muda, ambapo awali ilikuwa ichezwe saa 11 jioni na baadaye taarifa zikaja kwamba itachezwa saa 1 jioni na kusababisha mechi hiyo kuahirishwa. Tusalie bungeni. Serikali imeeleza mpango wake wa mikakati ya kuzalisha na kuwezesha zao la parachichi ikiwemo ujenzi wa chumba cha baridi cold room katika uwanja wa ndege wa Songwe ili kurahisisha usafirishaji wa mazao ya matunda na mboga mboga nje ya nchi. Akijibu swali bungeni jijini Dodoma, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Tate Ole Nasha amesema mikakati mingine ni kuweka ukanda wa kijani katika bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya mazao hayo ili yasiharibike.
Serikali imeanza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza wakazalisha zao hili kwa wingi zaidi na katika mazingira bora zaidi ili kuweza kukidhi ushindani uliopo kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimfahamishe Mheshimiwa mbunge kwamba sehemu ya mkakati huo ni pamoja na Wizara ya Kilimo kuanza kujikita kutayarisha mkakati wa kulima mazao ya mboga mboga, mkakati unaoanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2030, ambao pamoja na mambo mengine utahakikisha kwamba kunakuwa na mbegu bora, kunakuwa na kilimo ambacho kinakuwa na tija, lakini pia serikali imeanza kuangalia zaidi katika masoko hayo ya kimataifa ambayo tumesema kwa kweli ni mengi. Ukijaribu kuangalia uzalishaji wetu bado ni tani 4,000, wakati dunia nzima Zinahitajika zaidi ya tani milioni 2. Kwa hiyo fursa bado zipo na ndio maana tumeweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaweza wakazalisha kwa ubora zaidi. Serikali imepanga kujenga jengo lijulikanalo kama ukanda wa kijani katika bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa na mazao yanayoharibika mapema ikiwepo zao la parachichi. Jitihada nyingine ni pamoja na kutafuta masoko ya nje, kuhakikisha upatikanaji wa mbegu bora, kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji, uhifadhi, uchukuzi na usafirishaji. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote ikiwemo sekta binafsi katika kukuza uwekezaji wa zao la parachichi.
Zao la parachichi limepata msukumo mkubwa hapa nchini ikiwa ni kutokana na kukua kwa mahitaji yake duniani kwa maana ya upatikanaji wa soko. Tuendelee kusalia makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo serikali imeanza kutekeleza mpango wa upandaji nyasi kwa ajili ya malisho ya mifugo ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa malisho kunakosababisha mifugo mingi nchini kufa kwa kukosa malisho bora. Kauli hiyo imetolewa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI, Jonas Kizima, wilayani Mpwapwa wakati wa zoezi la kitaifa la upandaji nyasi za malisho ya mifugo. Tupate taarifa zaidi.
Zoezi la upandaji nyasi za malisho ya mifugo linafanyika wilayani Mpwapwa ikiwa ni sehemu ya uzinduzi wa majaribio wa upandaji nyasi za mifugo kitaifa. Uzinduzi unafanyika ukilenga kuiwezesha nchi kuwa na malisho yaliyo bora na ya kutosha. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI, Jonas Kizima, anaweka bayana mikakati ya taasisi hiyo katika kuwezesha nchi kuwa na malisho ya mifugo hususan nyasi za kutosha.
Utafiti ni nguvu ya maendeleo katika sekta zote. Sasa utafiti wa mifugo ukiimarika vizuri nchini utasaidia kutoa majibu ambayo yatawasaidia wadau mbalimbali wa mifugo au wafugaji kuwa na nguvu ya kufanya vitu wakiwa na majibu. Akitaka kujua ng'ombe huyu anastahimili katika mazingira haya au malisho haya yanastahimili katika mazingira haya, inatusaidia sasa kufuga kwa tija nchini.
Ni faida zipi zinapatikana endapo wafugaji watatumia nyasi hizo?
Wanapozalisha kwa tija, taifa letu linapata pesa kwa mauzo mbalimbali, pesa za kigeni, lakini tunapata mazao ya mifugo ambayo yanakuwa na faida sana kuelekezwa viwandani.
Kwa hiyo mbegu zitakazokana bora katika ukanda ule zitaweza kuzalishwa kwa wingi na kurasimishwa kama programu ya TALIRI ambavyo inalenga sasa kurasimisha na kupatiwa wafugaji wa ukanda ule ili waweze kujikwamua na uhaba wa malisho bora na mengi, kujiongezea kipato kupitia uzalishaji bora wa maziwa lakini hata nyama.
Sasa sifa mojawapo ya majani haya yanaweza kustahimili ukame kwa miezi 5 mpaka 6 bila mvua na yasife. Lakini majani haya katika hayo yakishapata mvua yana uwezo wa kuzalisha kiwango kikubwa, yanaweza kuzalisha tani 10 mpaka kati ya tani 10 mpaka 30 itategemeana na matunzo katika hekta. Kwa maana hiyo mtu akilima ataweza kuvuna nyasi za kutosha.
Tani zaidi ya 7 za mbegu za malisho zinahitajika nchini ili kuiwezesha nchi kuwa na mbegu za kutosha kuwezesha kuzalisha nyasi za kutosheleza mifugo nchini. Milka Andrew, TBC, Dodoma.
Tuelekee Mwanza ambapo idadi ya wanafunzi wanaopata ujauzito mkoani humo imepungua kutoka 143 katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Machi mwaka jana na kufikia 65 katika kipindi kama hicho kwa mwaka huu wa 2021. Afisa wa polisi dawati la jinsia na watoto Faraja Mkinga amesema kupungua kwa idadi hiyo kumetokana na elimu wanaoitoa kwenye jamii, hasa wanafunzi, kuhusu madhara ya kujihusisha na mapenzi katika umri mdogo. Tupate taarifa zaidi na Moses Matthew.
Zaidi ya matukio 153 ya ukatili wa kijinsia yametokea mkoani Mwanza tangu Januari hadi Machi mwaka huu ikilinganishwa na matukio 243 yaliyotokea katika kipindi hicho kwa mwaka jana.
Tunaona kesi za kumpa mimba mwanafunzi kwa mwaka 2020 kuanzia Januari mpaka mwezi Machi tulikuwa na kesi 143 kwa mkoa wote wa Mwanza kwa wilaya zake zote 7, lakini kwa mwaka huu tunaona kesi zimepungua Januari mpaka Machi tuna kesi 65.
Tulipata kesi 287, kati ya hao wanawake walikuwa 228 na wanaume 59, lakini bado kesi ya vitendo vya ubakaji ilikuwa naongoza, tulikuwa na kesi 130.